Kuna hiki kipengele cha muda, miongoni mwa vipengele vigumu sana kwenye kufanikiwa ama kwenye mafanikio yoyote yale. Mtu unakuta yuko busy sana muda mwingi akifanya kazi, lakini matokeo yake yanakuwa machache, yani hayashawishi kiasi kwamba hadi watu wanashangaa, jamaa vipi, mbona muda mwingi kafocus sana lakini hatuoni chochote kile. Ehe, sasa hapa ndo inakuja ile ya msuli tembo, matokeo sisimizi. By the way, sasa swali la kujiuliza ni kwamba imekuwaje hadi mtu unatumia muda mwingi sana kufanya kitu fulani, lakini bado mafanikio yanakuwa ni machache sana. Nipo hapa kukuelezea namna ya kutumia masaa 24 kwa siku katika mikakati ambayo iko vizuri zaidi. So cha kufanya nini? Subscribe YouTube channel yetu kama ni mara ya kwanza kutazama, and kisha twende kwenye comment section hapo utaniambia ni kipi ambacho umejifunza kutokana na hiki ambacho naenda kukuelezea. Karibu sana, hizi ni siri za mafanikio, karibu kujifunza. Kuna ukweli mmoja ambao watu wanatamani kuufahamu lakini hawaujuagi kwa kile ambacho kinaendelea. Elon Musk ana masaa 24 kwa siku. Wewe pia una masaa 24 kwa siku. Elon Musk ana makampuni mengi zaidi na yote anayatekeleza na yote anayasimamia. Wewe huna makampuni, labda una kampuni moja, mbili, tatu, lakini unakuwa mvivu sana kwenye kufanya kitu ambacho ni kizuri na kitu ambacho bora, na mwisho wa siku unabaki usingizia kwamba muda haunitoshi. Ngoja nikuelezee kitu kimoja. Mwanafunzi, mfanyabiashara, dereva, mfanyakazi, kila mtu ana saa 24 kwenye maisha yake. Hakuna aliyepewa saa 26 kwa sababu eti ni tajiri. Hakuna aliyepewa saa 30 kwa sababu ana kipaji. Tofauti si muda ulionao, tofauti ni namna unavyoutumia ule muda. Ni mwaka 2026 limekuwa jambo muhimu zaidi kwa mtu yoyote kuweza kufanikiwa kuhusiana na swala la muda. Wakati mwingine wowote ule ni mwaka bora zaidi wa kuweza kufahamu. Je, mwaka 2026 umejipanga vipi kuweza kutimiza malengo yako uliyopanga kwa kutumia muda wako sahihi? Kwa sababu watu wengi wanashindwa kutumia muda wao kwa sababu tu hatuishi kwenye dunia ya upungufu wa taarifa, tunaishi kwenye dunia yenye upungufu wa umakini. Hatuna umakini kabisa kwenye vitu ambavyo tunafanya. Artificial intelligence, mitandao ya kijamii, notification, video fupi, reels, ujumbe usioisha, kila kitu kinakupigania sekunde zako. Kwa maana wewe unataka ufanye kitu kimoja, vitu vingi kwa wakati mmoja. Saa 24 zote zinataka uitumie AI, zote zinataka mitandao ya kijamii, zote zinataka uangalie reels, zote zinataka utume ujumbe, zote zinataka usome kitabu, zote zinataka ufanye mission nyingine. Saa 24 peke yake. Tunashindwa kukosa, tunakosa umakini kwenye hilo jambo, na ndio maana tunashindwa kufanikiwa. Kwa hiyo swali la kujiuliza ni kwamba sio kwamba nina muda, sio kwamba ujiulize ni una muda wa kutosha sana kwa wale wote waliofanikiwa, bali ni kujiuliza kwamba muda wangu unaenda wapi. Watu waliofanikiwa kwani wao walifanyaje hadi wanafanikiwa? Walitumia muda vizuri, si ndivyo? Na kwa staili gani walitumia muda? Kwa kuwa makini. Sasa swali la kujiuliza kwamba usijiulize kwamba nina muda sana wa kutosha kufanikiwa, bali jiulize muda wangu ambao nautumia unaenda wapi. Ukweli ni kwamba hujaelewa nina kazi, umevamiwa, I don't know, usumbufu. Watu wengi husema niko busy sana, nimebanana kitu fulani, lakini tu ili tukuite wewe uko busy. Busy ni kawaida, lakini sisi tunataka tukuite productive. Tunataka tukuite mtu ambaye ni productive, uko productive, uko busy kutengeneza kitu fulani. Lakini ukiangalia kwa uaminifu, siku moja mara nyingi wamezidiwa na kazi, wamezidiwa na vitu vidogo vidogo vinavyokula muda kimya kimya. Unakuta dakika 10 anafanya kitu fulani, dakika 15 video moja, posti moja, replay. Mwisho wa siku anatumia masaa kadhaa bila kuwa na kitu ambacho ni muhimu zaidi kwenye maisha ama kwenye mafanikio yake. Sasa ni mwaka 2026, simu yako inaweza kuwa msaada mkubwa sana kwenye mafanikio yako, lakini pia inaweza kuwa adui mkubwa sana kwenye mafanikio yako. Inaweza ikakuibia muda mwingi sana. Mwizi wa muda huwa haingii kwa nguvu, huja kwa jina la dakika moja tu. Kwa maana unasema dakika moja tu nafanya jambo fulani, mwisho wa siku unajikuta umefanya ndani ya dakika nyingi kuliko vile ulivyofanya, na mwisho wa siku dakika kadhaa zinazaa saa, zinazaa masaa. Tuseme unalala saa 8, Na usingizi ni muhimu, lazima uweze kulala. So tuseme masaa 8 unalala, ubongo usipopumzika inakuwa jambo jingine na huwezi kufanikisha chochote kile. Okay, tuseme unalala saa 8. Tuseme unafanya kazi au majukumu ya kawaida saa 8 au saa 9. Ukiondoa kula, kuoga, kusafiri, bado mara nyingi unabakiwa na angalau saa 4 hadi saa 5 ambapo unaweza kuziamua mwenyewe. Sasa ninaposema saa, usije ukasema kwamba saa 9 usiku au saa 9 mchana. Nazungumzia saa. Mara nyingi wengi tumezoea kwamba wingi wa saa ni masaa, kiuhalisia wingi wa saa ni saa. So tuendelee. Sasa mimi nazungumzia hapa kwenye engo nzima ya kuwa na saa 8 hadi saa 5, kwa maana hizi saa upo free kabisa. Au nitumie lugha ya kawaida, haya masaa, ili mradi tuweze kuelewana vizuri. So haya masaa 4 hadi 5 unaona kabisa uko free kufanya mambo yako. Hapa ndipo maisha hubadilika, kwa maana masaa 5 kwa siku inaonekana ni ndogo, lakini ukifanya hesabu masaa 5 kwa siku sawasawa na masaa 35 kwa wiki ni zaidi ya masaa 1800 kwa mwaka. Ndani ya mwaka mmoja unaweza kujifunza ujuzi mpya. Ndani ya miaka michache unaweza kubadilisha kabisa mwelekeo wa maisha yako. Tatizo sio kukosa muda, tatizo ni kutumia muda mwingi bila kujenga kitu ambacho ni bora zaidi. Hakuna mtu ambaye atatengeneza kitu bora zaidi kwenye ule muda na akajutia akasema sina muda, bali atafurahia vitu vyake. Sasa ushindi, tatizo ni kutumia muda mwingi bila kujenga kitu. Ushindi wa asubuhi huamua mwelekeo wa siku yako. Kama siku yako ya asubuhi ikianza unaona kabisa, leo kweli nimefanya vitu ambavyo ni vizuri. Ikiwa kusoma kitabu, kufanya kitu ambacho ni productive, basi ujue kwamba siku yako imeanza vizuri. Ukianza siku kwa kushika simu, mara nyingi siku inakutawala wewe, kwa maana unatumia dakika chache uingie Instagram, dakika kadhaa tena uende sehemu fulani, kitu ambacho kitakuwa ni danger zaidi. Ukiamka kisha dakika 40 za kwanza zinaenda kwenye notification, habari, video na maoni ya watu wengine, umeanza siku ukiwa unaitikia kile ambacho dunia inakuongelesha na sio wewe ukiwa unaiongoza dunia. Asubuhi nzuri haihitaji mambo ya ajabu. Jaribu mfumo huu rahisi sana ambao utakufanya muda wako uutumie vizuri. Asubuhi ukiamka, dakika 20 za kutulia, kutafakari na kupanga akili yako kutoka kwenye usingizi bila kugusa kitu chochote. By the way, dakika 20 unatulia na unatafakari, na ndio maana unaambiwa uamke mapema ili mradi uweze kupanga ratiba yako vizuri. Amka dakika 20, weka tafakari tu kwamba mimi ni nani, nataka nini kwenye maisha, vitu vingapi nimevipoteza, kwa nini nimevipoteza, nimevipoteza hivi. Yaani unapangilia, unafikiria kuhusiana na wewe mwenyewe. Muda huo simu iko pembeni, PC, I don't know, online. Yaani tulia peke yako, wewe kama wewe, jiongeleshe mwenyewe. Dakika 20 za mwanzo. Dakika 20 za mwili, kutembea, mazoezi, kujinyosha mwili kidogo, kujiweka fresh, pia kupata hata kuoga ndio, ili ujiweke sawa zaidi. Dakika 20 za akili, kusoma, kujifunza, kupanga siku yote. Nimekupa dakika ngapi hapa? Dakika zinakuwa dakika ngapi? Dakika 20, 40, dakika 60. Kwa maana dakika 60 ni lisali moja. Umeona? Sali moja tu linaweza kubadilisha siku yako nzima. Kwa maana ukiamka inabidi uamke mapema sasa, kama ratiba zako maybe zinaanza saa 1 kamili ya ratiba zako, inakubidi uweze kuamka saa 11. Saa 11 mpaka saa 12 unapanga hivi vitu. Kuanzia saa 12 kuendelea unajiandaa kwa ajili ya kazi zako binafsi. Saa 1 kamili unaanza majukumu kama kawaida. So fanya hivyo. Tenga dakika 20 kwa ajili ya kutulia, kutafakari na kupanga akili yako. Tenga dakika 20 kwa ajili ya mwili, kutembea, kufanya mazoezi, kujinyosha, kuoga, na dakika 20 zingine tumia kwa ajili ya akili, kusoma, kujifunza na kupunguza siku mastress na pia kupanga siku yako iende vizuri. Lakini saa hiyo hiyo moja, hilo lisali moja linaweza kubadilisha kabisa ubora wako wa siku nzima. Tumia mfumo wa vitalu vya muda. Watu wengi wanachoka si kwa sababu wana kazi nyingi, wanachoka kwa sababu wanabadili badili umakini kila dakika. Hapo email, hapo unakutana na simu, hapo unakutana na kazi, hapo WhatsApp, hapo tena Instagram, hapo ubongo haujengi kasi ya kazi. Kwa maana try to focus. Kauli ambayo napenda sana kuambia marafiki zangu, focus. Kwa maana nataka kufanya kitu fulani sasa hivi. Nataka kuandika kitabu, nataka kusoma kitabu. Natenga dakika 30 kwa ajili ya kusoma kitabu. Kurasa zangu 3 tu zitanitosha kwa siku 3 tu. Imagine. Soma Dakika 30, kurasa zako 3. Achana na disturbance zingine, mara notification imeingia ukaenda ukaangalia, mara mtu fulani akapiga ukafanya hivi, kitu ambacho kitakuwa affected sana na kufanya ubongo wako usiwe concentrated. Mwisho siku una lose hadi unasema kwamba umepoteza muda wako. Kazi ngumu zaidi ni mambo yanayohitaji akili safi, kuandika, kupanga, kusoma, kutatua tatizo. Panga ratiba yako kwa kupanga kuanzia siku, asubuhi, mchana na jioni. Asubuhi fanya mambo ambayo ni magumu sana, ambayo yanahitaji akili kusoma na kutatua. Mchana mawasiliano, simu, mikutano, majibu, unawaambia watu kuhusiana na kitu fulani. So wale watu mara nyingi sana watajiri unakuta hawezi akakujibu asubuhi. Yaani asubuhi mtumie text ya kujibu mara chache sana. Yaani mtu mwenye ratiba na schedule mara chache sana kujibu asubuhi, bali anakuja kujibu mchana pale muda kidogo wa kurelax. Alafu jioni kujifunza au kujijenga upya. Kwa maana asubuhi unafanya hiki, mchana unafanya hiki. Ukifanya hivi siku yako inaacha kuwa ya bahati nasibu, kwa maana kitu kinakuja tu from nowhere. Ndio ile unasikia kwamba itakavyokuwa na iwe tu bana, mimi tutajuana huko kwa mbele. Hii ni kitu hatari sana. Mwaka 2026 tumia artificial intelligence kwenye nyenzo na sio tishio. Watu wengi sana wanaiogopa artificial intelligence na wakisema kwamba inakuja kuharibu kizazi, lakini vipi unaitumia artificial intelligence kwa ajili ya kutengeneza vitu ambavyo ni bora zaidi, vitu ambavyo ni productive zaidi? Inaweza kusaidia kupunguza mawazo, inaweza kusaidia kuandika rasimu, kufupisha taarifa, kujifunza kwa kasi zaidi kuliko vile ambavyo unatarajia. Nao kuna vitu ambavyo artificial intelligence inakuelezea jambo sio experience ya human life, lakini imepata akili fulani ya binadamu. So kama kuna vitu utajifunza kwenye artificial intelligence, lakini unahitaji uweze kupata maarifa zaidi ambayo yanafanana na ubinadamu kiuhalisia maisha ya sasa, inabidi unamtafuta mtu ambaye kidogo ana akili kutokana na kile kitu, ana maarifa, ili mradi uweze kukufunza na kujuza kitu ambacho umekipata. So kabla ya kulala, jiulize maswali matatu muhimu. Kabla hujafunga siku yako, jiulize, nimejifunza nini leo? Hata siku ngumu inaweza kuwa na funzo. Yaani hata iweje, jifunze kila siku. Jiulize, umejifunza nini leo? Swali jingine, nimeunda nini leo? Usiwe mtumiaji wa taarifa tu, kuwa mzalishaji pia, kuwa mtu umetengeneza kitu fulani. Swali lingine, jiulize, vipi kuhusiana na maisha yangu? Naelekea kufanikiwa ama bado niko pale pale? Siku zako ndizo maisha yako, na maisha mengi hayaharibiki kwa kosa kubwa moja, huharibika kwa dakika ndogo ndogo zinazopoteza kila siku. Mwaka 2026 hautokuwa yule ambaye mwenye ndoto kubwa lakini bila kutekeleza, bali yule mwenye ndoto kubwa na kuzifanyia kazi. Acha kupoteza muda wako, sema ukweli, nahitaji kusimamia muda wangu vizuri zaidi, nahitaji kuwa bora kuliko yule ambaye nimebaki kupanga mipango yangu kila siku. So kwa ajili ya kujifunza zaidi, endelea kufuatilia channel yetu kwa kubonyeza neno subscribe chini ya video hii. Endelea kuwa update zaidi ndani ya Siri za Mafanikio. See you next time. Asante, bye bye.